Akijiri viongozi wa UDA katika kaunti ya Bungoma wanadai kuwa wamepuuzwa na kutelekezwa na serikali ya Kenya Kwanza hivi kwamba wamewachwa kwenye baridi. Viongozi hawa wamesema kuwa wanajihisi kama watu walio katika upinzani, huku wakitoa wito kwa rais kuchagua mmoja wao kwenye nusu ya pili ya mawaziri.
Kama familia ya UDA tuna shida, tunasema waangalie mmoja wetu sisi waweke nafasi, sababu watu wa Bungoma hawajapata nafasi yoyote kama wanachama wa UDA, na hao ndio walikupigia kura wakapata kura nyingi sana hapa Bungoma. Rais, nakuomba hii majina uangalie, ni wasomi, watu wamefanya kazi. Ukiangalia wamefanya kazi kubwa, kama huyu Kakaya amefanya kazi ya KRA.
Wakati ulianza siasa Bungoma, ulikuwa ukikanyaga Bungoma, umekanyaga nyumbani. Na wewe ulijua kina mama walikushangilia, vijana walikushangilia, hata wale wengine wenye walikuja baadaye kukuja ati sijui wanakusupport, walijua ground ilikuwa imegeuka iko kwako. Lakini tunaona kwamba haujatukumbuka, hasa wamama wa Bungoma.
UDA ilikuwa na wachama zaidi ya 300,000 katika kaunti ya Bungoma. Zile kura ambazo rais ulipata Bungoma ni 265,000, kumaanisha ya kwamba wanachama wa chama cha UDA walipiga kura karibu asilimia 80 kaunti ya Bungoma kuchagua kuwa rais.
Mtazamaji.